Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Nipende kutoa shukrani kwa wale wote ambao mmeamua kutusupport kwa kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia mkatano na notification. Kikubwa ni kwamba kama bado hujasubscribe alafu unatazama video hii na ndo mara yako ya kwanza kabisa kupitia channel hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification, lakini pia Instagram kule tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV, tujuzane yale ambayo tunayo kupitia meza yetu, na moja kwa moja tunaambiwa issue ya Cheche Simba ni hivi bwana, sawa. Ni kwamba kumbe Simba imeshindwa kumsajili mshambuliaji wa zamani wa Azam FC mwa Ivory Coast KIPRE Tchetche kwa sababu ya dau la dola 300,000 zaidi ya shilingi milioni 692. Hivi karibuni katika dirisha dogo la usajili, uongozi wa Simba ulidaiwa kuwa katika harakati za kutaka kumsajili Cheche kwa ajili ya kuiongezea nguvu safu yake ya ushambuliaji. Hata hivyo, usajili huo uligonga mwamba baada ya timu hiyo kugoma kumpatia mshahara wa dola 8,000 zaidi ya shilingi milioni 18 kwa mwezi. Lakini hivi karibuni uongozi unadaiwa kurudi tena kwa mchezaji huyo kwa ajili ya mazungumzo ya kutaka kumsajili kwa ajili ya msimu ujao. Lakini kwa mara nyingine mambo yameenda ndivyo sivyo klabu hiyo baada ya kuona atashindwa kumng'oa katika timu ya Kedah ya nchini Malaysia baada ya kugundua alisajiliwa kwa dau la dola 300,000 ambalo Simba walitakiwa ama wanatakiwa Simba wakitajiwa na klabu hiyo watashindwa kuzitoa, huku nyota huyo akiendelea kuwa msaada mkubwa kwa Kedah ambayo alijiunga nayo mwaka huu akitokea Terengganu ambayo pia ni ya Malaysia. Mmoja wa viongozi wa Simba alipiga stori na gazeti la Champions Jumatatu na kusema kuwa wamegundua Cheche alijiunga Kedah kwa kitita cha dola 300,000 zaidi ya shilingi milioni 692, lakini pia kwa mwezi analipwa mshahara wa dola 10,000 zaidi ya shilingi milioni 23, hivyo ni ngumu kumng'oa. Anasema kwa hiyo ishu ya kumsajili Cheche haipo tena, tumeachana nayo baada ya kugundua alisajiliwa na timu ya Kedah ya Malaysia kwa dau kubwa kuliko ambalo tulitaka kumpatia sisi, lakini tutakuwa tunavutana naye na zaidi ilikuwa ni fedha ya mshahara. Dau la usajili tulilokuwa tumepanga kumpatia lilikuwa ni dola 100,000 zaidi ya shilingi milioni 230 ambalo alikuwa amekubaliana nalo, lakini ishu ya mshahara ndiyo ilikuwa kikwazo. Yeye alikuwa anataka kwa mwezi tumpatie mshahara wa dola 8,000 zaidi ya shilingi milioni 18, lakini sisi hatukuwa tayari kutoa kiasi hicho, jambo lilosababisha mvutano mkubwa na kujikuta tunamkosa katika dirisha dogo la usajili. Baada ya hapo tulianza tena mazungumzo naye na kumsajili, lakini mambo hayakuwa sawa, na mwisho wa siku aliamua kubakia Malaysia ambako tumeona amepata dau zuri, alisema chanzo hicho cha habari cha Simba. Alipofuata mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa ili azungumzie ishu hiyo, hakupatikana kutokana na simu yake ya mkononi kuita tu bila kupokelewa. Picha ndogo mbele inamuonyesha Cheche akisajiliwa na Kedah ya Malaysia. Bwana hatari. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote kabisa utakuwa unazipata moja kwa moja. Instagram kule tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV, tufuatilie kule masaa 24 siku 7 za wiki, tunahakikisha kwamba hamna jambo lolote la kimichezo linahakikisha kukupita. Basi nimeseme sina la ziada, nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingi.